Nĩ ũtukũ. Rĩu mwana acokirie ka mũrango, tutiamenyire atĩ tutinahinga, na thaa icio dadi witũ ndarĩ kuo. Ithuĩ tũgĩkoma. Twakoma rĩ, niĩ ndĩhũthĩra rĩngĩ nĩnjũkĩraga ũtukũ, ndaigua ngokĩra kũhoya kwĩra Ngai nĩ wega tondũ ona gũtũgitĩra no magegania make. Rĩu niĩ ngĩũkĩra kũhoya, ndokĩra kũhoya rĩ, ngĩigua sitting. Rĩu vijana akwa nĩ mamenyerete rĩngĩ maigua ndokĩra kũhoya tukĩhoya rĩ, magokĩra. Niĩ ngĩigua magũrũ, ngaigua magũrũ kũu, na ndirĩ na fear, ona ndirĩ na guoya, no ngaigua kũrĩ andũ maratembea sitting. Rĩu niĩ ndarĩkia kũhoya, niĩ ndahoire ona ndirĩ na kĩrĩa, hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie mahoya rĩ, gũkira ũguo rĩu ndĩcirie nĩ atĩa rĩ, ndonire gakateni ka bedroom gaikio, gagĩcurio igũrũ rĩa mũrango. Ngĩona andũ manjĩrĩria kũingĩra ũmwe kwa ũmwe mekĩrĩte makobia. Makĩnjĩra, mama, tulikuja hapa kitambo sana na umetupotezea wakati sana. Unaomba, unaomba na umalizi. Si tunataka kufanya kazi yetu na umalizi hii maombi yako. Sasa umetusherehesha hapa. Tulikuwa tunataka kufanya kazi yetu tutoke. Mimi nikashindwa kwani wakiongea nikashindwa, kwani kijana yangu amerefuka hivi? Juu hata siamini ni watu wameingia kwa nyumba. Alafu nikawauliza mmeingilia wapi? Juu siamini watu wako kwa nyumba wamejaa, na saa hiyo tuko na, alafu wengine wanasema hata hii nyumba haina mzee. Saa hiyo wametuanisha hata kwa kitanda yangu, si unaona huku hakuna mzee. Wakaniuliza, mama, unaomba hivyo na unaacha mlango wazi na hakuna mzee? Nikawauliza tuliacha hivi. Hata mimi siamini ati tuliacha mlango hivyo. Mambo mengine ndio Mungu, sometimes let us fear that God. Kuna ule Mungu, mambo mengine anaweza kukufanyia, hata binadamu hakuna ule anaweza kufanyia. Mi watu wakasimama sasa wakaniambia, mama, hebu angalia hapa useme kama kuna mtu unajua. Sasa hiyo wamejaa bedroom, wengine wamekalia kitanda. Mimi nikawaambia mimi hakuna mtu najua. Lakini ile kitu ninajua, you are my brothers. Imagine Mungu ananipea ujasiri, nilitetemeka halafu kiujasiri kingine kikakuja. Sasa hata nawaongelesha, I'm not fearing. Nikawaambia you are my brothers. Wakaniuliza, sasa wewe umeomba lakini wewe si mzaliwa wa Marurui. Nikawaambia mimi si mzaliwa wa Marurui, nilikuja Marurui. Wakaniambia ile kitu umefanya vizuri ni unaombea kila mtu. Hata umetuombea. Sasa tunataka ufanye hivi, uamuke, sababu nilikuwa nimejitirania hivi na wardrobe juu ya kutetemeka. Wakaniambia uamuke, uombe, utuombee. Mimi nikasema sawa. Mimi nikaomba, nikaambia Mungu, hata hii mkutano ulikuwa unajua. Bwana asifiwe. Wewe ukiambiwa uombe ungesema nini? Kama hangekuwa anajua hawangekuja. Mimi nilimwambia Mungu, ulikuwa unajua mkutano wa hii wa usiku. Ati ulikuwa unajua tutakutana kwa hii nyumba yangu. Mungu tubariki sisi wote. Na kama wazee wanasurura juu ya kitu ya kukosa ya kukula kwa nyumba zao, Mungu watimizie. Na uwapee wasikuwe wanasurura usiku. Lakini juu ulikuwa unajua mkutano, tubariki sisi wote. Na kuambia wale watu kumaliza kuomba, wakitoka hivi, mmoja wao akauliza, mama ameomba, hamtoi sadaka. Bwana asifiwe. Walirudi wote, hata wale walikuwa sitting, wakakuja wakaanza kutoa sadaka. Hapo kulikuwa kwa kitabu, wakaanza kutoa sadaka, wabao wa 50, kwa nini, wote wakatoa sadaka. Wakaniambia, mama, ndio hiyo sadaka na uendelee kutuombea. Na kule unaendanga tunaweza taka kujua, lakini tutajuana tu. Bwana asifiwe. Nyumba watoto wangu kuwapata wananiuliza, mama,